Ni kwamba wavuvi wa Mihuru Bay huko ni Nyatike katika kaunti ya Migori wanalalamikia kunyanyaswa kila mara na maafisa wa kitengo cha usimamizi wa fuo ukipenda BMU kwa kuitisha hongo ili kuendeleza shughuli zao za uvuvi katika ufuo huo. Wanalazimika kuhusu ama wanalalamikia kuhusu maafisa wasiofahamika kuwa wana katika ziwa hilo limefungwa kwa uvuvi, lakini katika maeneo mengine kama vile Sori Bay uvuvi unaendelea. Mwanahabari wetu Frida Okachi ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika ziwa Victoria, eneo la Nyatike, shughuli chache za uvuvi zinashuhudiwa kutokana na hofu ya kukamatwa mara kwa mara na maafisa wa kitengo cha usimamizi wa ufuo BMU. Wanadai maafisa hao wanasitisha shughuli hiyo kinyume cha sheria, wakisema maeneo mengine kama vile Soli Bay shughuli hizo zinaendelea kama kawaida.
We have even talked to the director of fisheries and she has addressed the same issue that is not allowed, it's not in the law. But they still go to the waters to arrest our people. They demand for money.
Walisema wamekuwa wakilipia ushuru katika afisi ya uhamiaji iliyoko Mihuru Bay, wakitaja unyanyasaji unaoendelezwa na maafisa wa BMU kuwa na upendeleo kwa kulenga wavuvi wa omena pekee. Usitishaji huo wa ghafla ukionekana kuwanyima vijana wengi ajira.
Wakaniambia, we kama unataka omena tutakutoza faini ya shilingi 2,000 ndio upate omena zako uanike.
Naishi hapa kwa kutegemea ziwa, sina kazi nyingine zaidi ya ziwa. Nina familia, naishi hapa, nimepanga nyumba, nimetokea nchi nyingine. Vipi serikali hapa inatuchukuliaje sisi ambao tumekata vibali kabisa kuja kufanya kazi mahala hapa?
Wanataka viongozi wa BMU kuwatumia viongozi waliochaguliwa kuwasilisha taarifa zozote badala ya kutumia vitisho na manyanyaso kushughulikia swala lao.
Na kitambulisho ya kunikubalia kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya hii, niko na huduma namba KRA niko naye.
The national government and the Kenya Fisheries to come and rescue our fishermen. Because what is going on, it's actually illegal, and that is robbery with violence.
Mwaka wa 2022, kaunti ya Migori ilishirikiana na wavuvi kupiga marufuku kwa muda uvuvi wa omena kwa siku 10 ili kushughulikia samaki hao kuongezeka.
What is going on in Mihuru?
Frida Okachi, NTV.
Anaona leo polisi wana maswali ya kujibu kutoka kuchinja ng'ombe wa wakazi hadi kuwatatiza wavuvi.